Mimi naitwa jina halisi naitwa Mark. Naitwa Mark Anthony. Jina la sanaa na nini la kwenye production na mziki naitwa Bugalee.
Bugalee.
Yeah, kwa hiyo mimi ni mtoto wa kwanza kwetu. I've been studying huko nyuma na nini, masuala ya shule yamenifanya sana nichelewe kwenye kuingia kwenye mziki, kwa sababu nimeanza kuingia kwenye mziki baada ya kumaliza chuo kikuu pale Solomon Mahlangu University SUA. Bugalee, kwanza mimi zamani nilikuwa napenda sana ngumi zile punch na nini mateke zamani hizo, yani niseme 2002, 2003, 2004, kuangalia movie Jet Li, Chen Li. Sasa katika kucheza cheza sisi kuna cheza cheza sana kamari mtaani, unajua. Sasa mwanangu wewe unakula sana hela. Yani kuna karata namba 10 ilikuwa inaitwa Buga. Yani ile Buga, Buga hiyo inakuja. Kwa hiyo smalaki namba ilikuwa tarehe, niseme mimi nilizaliwa tarehe 10 mwezi wa 10. Kwa hiyo ni namba yangu ya bahati. Kwa hiyo ilikuwa ikija 10 tu mimi nakula. Basi Buga Buga. Nikaongeza na lile kwa kweli tunacheza cheza karate na nini long time, kwa hiyo ikakaa hivyo. Kwa hiyo since niko form 2 hiyo Bugalee hata waliosoma na mimi wanaijua mpaka nani, mpaka advance na nini, the same name. Da nimekuja 2012 ndo nimekuja Da, wakati niko university mwaka wa pili. Nilipofika Da, kusema ukweli, mara ya kwanza nilikuja kwanza kishule kufanya practical. Sio kwamba nilikuja kwa masuala ya muziki, no way. Nilikuja kufanya practical manake nilikuwa nafuatilia kule Chang'ombe kule. Sasa mimi nimesoma mambo ya network na nini. Kwa hiyo nilikuwa nataka niende viwandani kule ni apply for hizo kazi zangu. Kwa hiyo nimekuja for the first time 2012 Dar es Salaam kwa sababu ya kutafuta sehemu ya kufanya field. Changamoto ni nyingi kwa kweli, kwa sababu mimi sikujua wakati nasoma. Sikujua hata siku moja kwamba eti nitakuja kufanya mziki au nitakuja kufanya kitu watu wata recognize kwamba nimefanya kitu fulani. No. Nilikuwa napenda cha kwanza wakati nasoma. Nilikuwa napenda sana masuala ya mziki. Hiyo hata wazazi wanajua. Hata wakiona hivyo wataona ya hiki ndio wanachopenda. Kwa sababu hata ulikuwa ukiniona yani muda mwingi kama sina laptop nasikiza mziki au nitakuwa naandika mistari au kutengeneza some beats na nini. Kwa hiyo nimeanza hivyo. Kwa hiyo kusema kwamba changamoto za kuja Dar na nini na nini ni kwamba haya mambo yote nimeanzia nikiwa shule. Shule na huku nimekuja mtaani. Sasa mtaani pagumu kwa sababu nilivyoamua kuacha kazi ya kuajiriwa na kuamua kufanya mziki, wazazi walinimind vibaya sana. Nimekaa kama miaka miwili siongei na wazazi kwa sababu ya mziki huu. Yani baba kamind, mama kamind kwamba how can you acha kazi ya kuajiriwa and then you turn up into this thing ya mziki na nini. Wanaona kama vilikuwa vinaonekana kama ni vitu vya kiuni. Nashukuru sasa hivi mziki kazi na watu wana respect. Mimi nilikuwa nimepata kazi kama mtu wa Cisco na networking NBC Mikumi huko. Nilikuwa nafanya kazi huko. Nimefanya kazi kama miezi 8. Kwa hiyo kile kitendo cha kuacha kazi na kumwambia mzee kwamba I don't like this job na nini na nini, nataka kufanya mambo mengine, waliona kama ni disrespect, kwamba kama ile aim yao ya kimaisha walikuwa wanataka mimi mwanao niwe nayo, ni kwamba kama it's like kuna watu wananipoteza, kwamba hiyo vitu vya mziki, wengine wameingia huko, wameingia kwenye drugs, wengine wamekuwa hawaeleweki, wamefanya nini na nini na nini. Kwa hiyo yani imechukua muda mrefu sana mpaka wazazi tena kuanza kurudisha ile imani kwamba da, kweli mwenetu anapenda kweli mziki. Mimi ni producer, at the same time mimi ni msanii. Kwa hiyo sasa hivi nimetoa nyimbo yangu mpya na jina lako Warawara, inaitwa Punye. Punye, yeah, ndo my first single. Yani kuwa released na nataka kuifanyia mipango iende redioni, ifanye nini, iwe played everywhere na nini. Lakini production kama production ya kutengeneza, kuunda, nimeanza kama 2 years back. Yeah, kwa hiyo ni 17, I mean 15. Mimi nilikuwa na ndoto za kuwa producer way back. Yani wakati nasoma mimi ndo nimemfundisha Lufa, producer Lufa. Mimi nasoma, Lufa anakuja nyumbani nini, ananikuta mimi nafanya mambo hayo, anapenda au sio? Lakini mimi nilikuwa nashindikana kwa sababu nilikuwa nasoma shule. Kwa hiyo akatumia hiyo opportunity kujifunza na nini na nini. Fortunately akamaster vizuri, naye ameweza, naye ametoboa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda way back kusema kweli, na nilikuwa nafanya for fun, na sikujua hata siku moja kwamba unaweza ukatengeneza beat ukalipwa. No. Kama sasa hivi na nini, no. Sikuwahi kufikiria hivyo. Mimi nilikuwa nafanya for fun kwamba kama kina Lex Luger, wale kina nani DJ Khaled, nilikuwa nikiangalia kina mtu kama nani Jermaine Dupri. Yeah, kibongo bongo. Mimi sikupendaga sana mziki wa kibongo bongo ule. Lakini nilikuwa napenda mtu kama P-Funk Majani. Watu walivyokuja. Mimi napenda kila aina ya muziki inavyokuja. Kwa hiyo kina Na Real nani, wakati nasoma nasikia production inaenda nini. Kwa sababu napenda muziki, nilikuwa iko kwenye damu. Mimi nimeanza kuimba baada ya kuona mbona ukienda studio producer anasema ametingwa, mara kalala, mara akiamka sijui kwamba kuna nini kuna nini. Kaona okay, ngoja na mimi nijifunze software niweze kujirekodia mimi. Yaani mimi nijirekodie. Nikishajirekodia nitafute mtu ambaye atakuwa na uwezo wa kufinalize ile kazi yangu ambayo nimeifanya. So nikawa najipigia beat yangu mimi. Sasa unaweza kukuta unapiga beat yako, anakuja mshikaji wako anakuambia da, hiyo beat ujue umepiga kama ya msanii fulani, yani sio wewe tena. Anasema hiyo beat akipata msanii fulani it's going to be big hivyo. Kwa hiyo nimekuwa msanii kabla ya kuwa producer, lakini watu wamenijua kwanza kama producer. Baada ya kufanya couple of tracks ndio watu wamenijua kama producer. Lakini na nyimbo zangu nyingi tu ziko recorded tayari, ziko sawa, ni kutoa tu. Naamini siwezi kutengeneza beat ambayo sijui inaimbwa vipi, kwa sababu wakati natengeneza hiyo beat au natengeneza hizo flow au nini, pia naandika mashairi mimi. I can write for someone akafanya vizuri na nini. Kwa nakuwa na idea yote hiyo. Yani najua kabisa this kind of beat hii itafanya hivi na hivi. Na sometimes nikishapiga beat kali lazima nitaiimbia. Hata akija msanii nitamwambia unavyoimba, lakini mimi wakati nimetengeneza niliimba this way. So kama unaweza ukapita na melody hiyo na nini na nini ka, yani it's proper. Mimi niseme uongo bwana, yani mimi for the first time nimemuona mtu kama nani kwenye production. Tusiwe waongo, mimi nimeanza kupiga sana kupenda beats za P-Funk way back. Hiyo haipingiki kwa sababu utamsikiza nani sasa miaka hiyo. P-Funk alikuwa na beat ambazo mimi nilikuwa napenda, lakini siku zinavyokwenda wamejitokeza maproducer wengine kama akina Pancho walikuwa wanapiga beat kali sana, mimi nilikuwa napenda back in the days. Nani amekuja yule Lucci, Crank zile nilikuwa napenda back in the days. Mtu kama Nahreel amekuja na muziki wake pia nikapenda. So mpaka na started production na huo mjumuisho wa kuwa influenced na watu tofauti tofauti kuanzia kipindi cha nyuma, lakini as time goes by watu wanaojitokeza pia difference ya muziki inavyotokea, na mimi na change na mabadiliko ya wakati. Watu wengi wana kibongo bongo wanaamini kwamba kwa nini mwanangu sio producer tu, kwa nini umekuwa tena msanii, kwa nini? Kwa sababu yani sio wengi au maproducer wengi wa kibongo bongo, wengi wao wamestick kwenye swala moja. If it's production is production only. Tofauti na mtu kama Nahreel ambaye ameamua kufanya muziki pia. Kwa hiyo mimi hapa engo yangu ilikuwa mimi nikiangalia kwenye muziki nikisikizisha watu majority na nani, wanaambia mwanangu uko vizuri, you're very good. At the same time kwenye beats the same words, umeona. Kwa hiyo sasa nimeamua nifanye vyote viwili kwa sababu nimeona na vimudu naweza kuifanya vizuri, na muda ninao, umri ninao wa kufanya hivyo. Not too late. Mimi nisiwe muongo, hilo dude mlopiga hapo sasa hivi la Joh Makini Kataleta mimi naikubali sana. Quality Time ya Nikki wa Pili, Nuru ya G Warawara, alafu kuna huyu mtoto wa ya Moto Bendi ameua huyu Aslay, noma sana. Hii nyimbo yake ya mama sio mchezo huko mtaani, uongo haufichiki. Alafu kuna ngoma nyingine ya Ola ya Christian Bella Obama. Hizo ngoma nazikubali sana. Bwana ya kulevya Weusi ile naona kabisa noma. Nikisikiza ngoma ya mtoto wa kike ya Tami the Baddest, naona hilo dundo na Tami alivyopita sio mchezo kwa mtoto wa kike, noma. Kichaka Saida Karoli, Belle 9 na G Warawara, noma sana. Manyota Mtalo Daiz sio mchezo. Nikiwa Pili Quality Time sio mchezo. Mimi malengo yangu baada ya 2 years kuja mbeleni, nataka kuwa international artist.
Na international producer at the same time. Sitaki kuwa mtu ambaye tutafanya kazi zetu zitaishia Kahama tu, hapana. Tufanye kazi zetu dunia ijue kwamba kuna mtu anaitwa fulani, anawakilisha taifa fulani, amekuja kufanya fulani na ameleta challenges na mabadiliko fulani kwenye muziki. Yaani tuvuke mipaka, tusiwe watu wale wale kila siku.
Anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.